Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto uliandikwa kwa jamii ya kanisa ambayo Paulo aliifahamu vizuri sana. Korinto ulikuwa mji mkubwa wa bandari katika ulimwengu wa kale na ulikuwa na mahekalu mengi ya miungu wa Kigiriki na wa Kirumi. Mji wa Korinto ulikuwa ni kituo muhimu cha kiuchumi. Basi Paulo alifanya uamuzi wa kimkakati kwenda mjini humo kama mishonari. Aliishi hapo kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu akifahamiana na wenyeji wa mji huo na kuzungumza nao habari za Yesu, na watu kadhaa wakawa wafuasi wa Yesu na wakaunda jamii ya kanisa. Unaweza kusoma kuhusu yote hayo katika kitabu cha Matendo sura ya 18. Baada ya muda, Paulo aliondoka na akaenda kuanzisha makanisa katika miji mingine, na akaanza kupata taarifa kwamba mambo hayaendi vizuri katika kanisa la Korinto. Kanisa hilo lilikumbwa na matatizo ya kila aina, na ndiyo sababu aliandika waraka huu. Waraka huu umegawanywa katika sehemu kuu tano, pamoja na salamu za mwisho, na sehemu hizo tano zinahusiana na matatizo matano makuu ambayo Paulo anayazungumzia. Kwa hivyo, waraka huu unasomeka kama mkusanyiko wa makala fupi kuhusu mada tofauti, lakini kuna mawazo ya msingi ambayo yanaunganisha sehemu zote pamoja. Haya ndiyo anayofanya katika kila sehemu. Anaelezea tatizo, kisha kila wakati anatoa jibu juu ya tatizo hilo kupitia sehemu fulani ya simulizi ya Injili, ambayo ni habari njema kuhusu Yesu, na anaonyesha jinsi ambavyo hawaishi kulingana na kile wanachosema wanaamini. Kwa hivyo waraka huu ni kuhusu kujifunza kuifikiria kila nyanja ya maisha kupitia darubini ya Injili. Hebu tuone jinsi anavyotekeleza utaratibu huo. Katika sura ya kwanza hadi ya 4, tatizo ni kwamba kuna migawanyiko kanisani. Kuna walimu wengine walioingia katika mji huo tangu Paulo aondoke, mmoja aliyeitwa Apolo na mwingine Petro. Watu wakachagua mwalimu wanayempenda kuliko wengine na wakawa mashabiki chini ya viongozi hao, kisha wakaanza kuongea vibaya na kuwadharau watu waliompendelea kiongozi au mwalimu tofauti na wakwao. Mwitikio wa Paulo kwa hali hiyo ni mkali na wenye kejeli. Anasema, mnanishangaza sana. Kanisa sio mahali pa mashindano ya umaarufu. Kanisa ni jamii ya watu ambao kiini chao ni Yesu. Viongozi na walimu wake ni watumishi wa Yesu. Kwa hivyo, ingawa mnaweza kupendelea kiongozi mmoja kuliko mwingine, hiyo haipaswi kuwagawanya na hakika haipaswi kuwafanya msemane vibaya. Kiini cha kanisa ni Yesu na habari njema kuhusu yeye ni nani na amefanya nini. Kuanzia sura ya 5 hadi ya 7, Paulo anazungumzia matatizo kadhaa yanayohusiana na ngono. Kulikuwa na waasherati kadhaa ndani ya kanisa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya uasherati na mama yake wa kambo, na baadhi ya watu ambao bado walikuwa wakiabudu katika mahekalu ya miungu wa Kigiriki na kufanya uasherati na makahaba waliokuwa wakifanya kazi hapo. Na si hayo tu, kulikuwa na watu kanisani ambao walikuwa wanasema mambo hayo yalikuwa sawa. Walisema, tuko huru katika Kristo. Neema ya Mungu haina kipimo, sio? Usiwe na mashaka. Lakini Paulo anasema si sawa, na akitumia Injili anaonyesha jinsi gani mtazamo huo ni wa ovyo kabisa. Anasema, kumbukeni kwamba kwanza kabisa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, ikiwemo majanga ya mahusiano yaliyovunjika kwa sababu ya uasherati. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Mkristo, uadilifu katika masuala ya ngono ni mojawapo ya njia kuu ambazo kwazo tunaitikia upendo na neema ya Yesu. Paulo pia anawakumbusha kwamba kama ambavyo Yesu alifufuliwa kimwili kutoka kwa wafu, na sisi miili yetu itafufuliwa kutoka kwa wafu, jambo linalomaanisha ikiwa mwili wako unakombolewa na Yesu sasa na katika wakati ujao, basi kile unachofanya na mwili wako ni muhimu, ni muhimu sana. Na mwili si wako kutumia vyovyote unavyotaka. Paulo anaweka mambo wazi kabisa. Kuwa mfuasi wa Yesu kunamaanisha kutolegeza msimamo wako kuhusiana na uadilifu katika masuala ya ngono. Sura ya 8 hadi ya 10, suala linalozungumziwa ni chakula. Lakini si tu chakula kinachopendelewa, yaani unapenda au kutopenda chakula fulani. Suala lililowagawanya Wakorinto ni nyama kutoka kwa wanyama waliotolewa kama dhabihu katika mahekalu ya Kigiriki na Kirumi katika mji huo. Kulikuwa na mgawanyiko kati ya Wakristo, Wayahudi na wasio Wayahudi kuhusu namna ya kutatua swala hilo. Kwa mara nyingine tena, Paulo anarejelea mawazo ya msingi kutoka katika Injili. Anasema utii pamoja na uaminifu wetu, kwanza kabisa, ni kwa Yesu kama Bwana, si kwa miungu wengine wowote. Kwa hivyo, ikiwa uko katika hali ambayo kuna nyama ambayo imewekwa wakfu kwa mungu mwingine na kuna watu karibu nawe ambao wanaweza kukuangalia na kusema, "Oh, angalia, ala, Wakristo wanamwabudu Yesu na wanaweza kuabudu miungu wengine pia." Paulo anasema, ikiwa hali ni hiyo, basi usile nyama hiyo. Uaminifu wako ni kwa Yesu na unapaswa kuwapenda watu hao kuliko jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe na usiwapotoshe. Lakini Paulo anatetea kauli yake haraka na kusema, sikilizeni, kama Wakristo tunaamini Mungu ndiye muumba wa vitu vyote pamoja na mnyama huyo, na tunaamini kwamba sanamu za hekalu ni vipande tu vya mbao na mawe.
Kwa hiyo ikiwa hakuna mtu karibu nawe ambaye anaweza kupotoshwa na matendo yako na una njaa, basi kula. Uko huru kama mwanadamu mpya katika Kristo kufuata dhamira yako katika mambo haya tatanishi. Basi ni nini inafanya iwe sawa kula kwenye mazingira haya lakini isiwe sawa kula katika mazingira tofauti? Kanuni ya msingi ni upendo. Upendo utamfanya mtu ajikane mwenyewe na azingatie ustawi wa watu wengine. Na upendo wa Mungu ndiyo kiini cha Injili. Yesu alituonyesha upendo huo alipokufa kwa ajili yetu, na kwa hivyo Paulo anasema Wakristo wanapaswa kuonyesha upendo huo huo kwa watu wengine. Katika sura ya 11 hadi 14, Paulo anasongesha mada mbele na kuzungumzia matatizo katika mkusanyiko wao wa ibada wa kila wiki. Kulikuwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanapata ujazo mkubwa wa Roho katika mkusanyiko huo na kuanza kuomba kwa sauti kubwa kwa lugha zisizojulikana. Kulikuwa na baadhi ya watu ambao wakianza kushirikisha wengine mafundisho au neno kutoka kwa Mungu, mtu atasimama na kuwakatiza kwa sababu mtu huyo pia anataka kushirikisha watu neno. Ilikuwa ni hali ya vurugu na ilikuwa inawazuia watu, hasa wageni, kusikia Injili. Kwa hivyo katika sura hizi, Paulo anawasaidia kufikiri kwanza juu ya madhumuni ya mkusanyiko huo ili kuwasaidia kuona ni aina gani za tabia zinafaa. Anasema mkusanyiko huo ni mahali ambapo Roho wa Mungu anapaswa kufanya kazi kupitia kila mtu, na hiyo inapaswa kutendeka kwa umoja. Anabuni mfano wa kuvutia kuhusu kanisa kama mwili wa binadamu. Mwili ni mmoja, lakini una viungo mbalimbali, na kila kiungo kinatekeleza jukumu muhimu na la kipekee. Anaendelea na kutaja kundi zima la mambo ambayo Roho hufanya kupitia watu hao tofauti, yote kwa ajili ya kulijenga kanisa. Hicho ni kikundi cha maneno muhimu katika sura hizi. Paulo anahitimisha kuwa kitu kinachopaswa kuthaminiwa zaidi katika mkusanyiko huo ni kile kilicho dhana ya msingi katika Injili, yani upendo wa Mungu. Na upendo ni neno la msingi katika sura hizi pia. Upendo utashurutisha kila mtu katika mkusanyiko kutumia nafasi yake kutumika na kutafuta ustawi bora wa wengine. Paulo anatumia hayo yote kushughulikia matatizo ya Wakorinto. Baadhi ya watu wanafikiri kusudi la mkutano ni kupata ujazo mkubwa wa kiroho au kupata nafasi ya kutoa maoni yao. Na Paulo anasema, sikilizeni, mimi ni shabiki mkubwa wa maombi yenye nguvu, lakini ikiwa yatawatatiza wengine au kuwashtua, napaswa kuyaacha, kwa sababu nisipoyaacha nitakuwa najipenda zaidi kuliko ninavyopenda watu ninaowatatiza. Mkutano wa kumwabudu Yesu unapaswa kuwa na utaratibu unaofaa ili kila mtu ajifunze, aimbe, aabudu na amsikie Mungu akinena naye. Tatizo la mwisho analolishughulikia Paulo ni suala la ufufuo wa Yesu na tumaini la baadaye la wafuasi wa Yesu. Kulikuwa na baadhi ya watu kanisani waliokuwa wakisema kwamba wazo la ufufuo ni upuuzi na halina maana yoyote katika swala la kuwa Mkristo. Paulo anazungumza vikali dhidi ya dhana hiyo. Anaanza kwa kusema kwamba ufufuo ni sehemu muhimu sana ya Injili. Tunaamini ufufuo kwa sababu ya mamia ya mashahidi waliomuona Yesu akiwa hai kimwili baada ya kuuawa hadharani na Warumi. Paulo anasema, ikiwa Yesu hakufufuka kutoka kwa wafu, basi kifo chake hakikuwa na maana yoyote. Basi sisi sote bado tumepotea katika dhambi yetu na ubinafsi wetu. Tunapaswa kuacha kuwa Wakristo. Kisha Paulo anaonyesha kwa undani jinsi ufufuo wa Yesu ulivyokuwa ushindi wake dhidi ya mauti na uovu, jinsi ufufuo ni chanzo cha uhai na nguvu kwetu sasa hivi, na jinsi ulivyo ahadi ya tumaini la siku zijazo kwa ulimwengu wote. Ufufuo ndio unatufanya tuwe na sababu ya kuunganishwa chini ya Yesu. Ndiyo sababu tuna motisha ya kuwa waadilifu katika masuala ya ngono. Ni chanzo cha uwezo wa kuwapenda watu wengine kuliko tunavyojipenda wenyewe, na hatimaye ni tumaini letu la kupata ushindi dhidi ya mauti. Paulo anamalizia kwa kusema, kwa hivyo tunaamini kuwa Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, ambayo inamaanisha kwamba Injili si tu ushauri wa kimaadili au maagizo ya kuishi maisha ya kiroho kibinafsi, ni tangazo kumhusu Yesu ambalo linafungua uhalisia mpya kabisa. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto, yaani kuona kila sehemu ya maisha kupitia darubini ya Injili.